Jana Nandy alitoa nafasi kwa mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram kumuuliza maswali, na wengi walifunguka pale wakimpa maswali, lakini pia Nandy alikuwa akiwajibu kadri ambavyo anaweza. Na miongoni mwa maswali ambayo yaliulizwa na kwake ilikuwa ni ngumu kujibu ni kuhusu mahusiano yake, kwamba inasemekana kati yake na Billnass wameachana, hawako sawa. Alikuwa hana majibu ya kutosha kwenye swali hilo. Lakini pia issue nyingine aliulizwa kuhusu, kuna baadhi ya watu wanahisi pengine Nandy ameathirika. Kwa hiyo mashabiki walikuwa pia wakiuliza swali hilo, na kwa upande wake amekuwa hapendi sana kulijibu, lakini pia amekuwa hapendi kuulizwa. Sasa leo kupitia Insta story yake Nandy ameandika, maswali ya mahusiano msitishe kuniuliza jamani, nipeni mitano tena. Unaona kwamba kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimuuliza mara nyingi kwamba vipi kuhusu mahusiano yako, inasemekana pengine hali si shwari, hakuna maelewano. Kwa hiyo kwake yeye ameomba kuanzia leo asingependa kuona anaulizwa tena kuhusu mahusiano yake. Ndio maana ameandika hapo, masuala ya mahusiano msitishe kuniuliza jamani, nipeni mitano tena. Kwa hiyo tumpe mitano tena. Kwa hiyo kwa kitu kama hichi nafikiri ni jibu kwamba pengine hakuna tena mahusiano na tumpe mitano tena, labda anaweza kufikiria kuingia kwenye mahusiano. So labda kuna shida kati yake na Billnass imetokea. Lakini pia akaandika kingine ambacho pengine kwa upande wake ameona hajapenda kwenye masuala ambayo pengine jana watu walimuuliza, na ameandika, swali la ukimwi pia mwache kuniuliza, otherwise unataka nikupunguzie kidogo, tuheshimiane, mnafanya hata wale wanaoumwa kweli wajione sio binadamu wa kawaida, hofu ya Mungu iwatawale. Kwa hiyo kuna watu wanamuuliza Nandy kwamba inasemekana Nandy ni mwathirika. Kwa hiyo hilo pia ameomba kwamba wasimuulize, waache kabisa, kwa sababu pia kuna ambao wanaumwa na upungufu wa kinga, hiyo itafanya wajione sio binadamu wa kawaida, kwa sababu ni kama vile watu wanachukulia ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo wale ambao pengine wameathirika kwa upande wao wakiona vitu kama hivi vitakuwa vinawaumiza, na akawaambia hofu ya Mungu iwatawale. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wa Nandy hapendi kuulizwa, ndio maana akaona haliweke sawa. Tunafahamu kabisa wasanii pia, ukiacha kuwa ni wasanii, pia ni binadamu, wanahisia. Kuna baadhi ya vitu pengine kwa upande wao wakiulizwa vinakuwa vinawaumiza na wasingependa waulizwe. Kwa hiyo kwa upande wa Nandy vitu viwili kabisa ameomba asingependa tena kuulizwa na mtu yoyote, sio shabiki au mtu mwingine, kuhusu mahusiano, lakini pia ishu ya yeye kuwa ni mwathirika, kwamba sitaki kuulizwa kwa sababu utafanya pia wale wengine ambao wana upungufu wa kinga kujiona sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo pengine vimekuja baada ya jana kutoa nafasi kwa mashabiki kumuuliza maswali, au sio? Yes, kwa hiki ambacho Nandy amekiandika hapa, una mtazamo gani? Tuambie wewe, unaizungumziaje hii, lakini pia kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.